Nakukaribisha mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania na msikilizaji wa Morning Star Radio na Rock FM katika kipindi cha leo cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Hivi leo tuko katika somo la tatu tunapoendelea kutazama kitabu cha Mwanzo katika robo hii ya pili ya mwaka 2022, na somo la leo linasema Kaini na urithi wake. Naamini utabarikiwa sana ukifuatana nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Kama ilivyo ada, utakuwa nao wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya nyumba ya uchapaji ya Ufunuo, nami nikikuongezea kipindi hiki ni Mercy Kaanaeli. Karibu sana mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Karibu mchungaji Tuvako.
Nashukuru mwenyekiti.
Kwa niaba ya wote ambao wanashiriki kukuandalia kipindi cha leo, ninakukaribisha sana. Na kuanza somo letu la leo, mchungaji Tuvako atatuongoza kupata ombi.
Tuombe. Baba yetu Mungu mtakatifu sana, wewe mwingi wa rehema, wewe ambaye ndiye chimbuko la neema inayotuokoa, tunapokujia tena tunakusifu na kukushukuru kwa fursa ya kukusikia ukinena nasi. Tunakuomba utusamehe dhambi zetu na utakase mioyo yetu. Tunakualika utufundishe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, ukaponye ugonjwa katika mioyo na roho zetu na ukatupatie uhai katika kuisikia sauti yako. Tunaomba katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
Amen.
Amina. Nakushukuru sana mchungaji Tuvako.
Asante.
Mchungaji Mika, tunapoanza somo letu la tatu, Kaini na urithi wake, licha ya tumaini kutopotea, Mwanzo inaelezeaje muktadha wa mwanzo wa vizazi baada ya anguko?
Asante mwenyekiti. Kama ulivyosema, huu ni mwendelezo, ni kama tumehama sura ya tatu ya Mwanzo tunaenda sura ya 4 na ya 5, na au kwa maana ya matukio, Adam na Hawa sasa wameshafukuzwa kutoka Edeni, na kwa hiyo tunatazama, mwandishi amejitahidi kuweka ulinganisho kidogo, sura ya 3 na ya 4.
Ndiyo.
Lakini kimsingi fungu letu kuu linasema kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Anayezungumza hapa ni Mungu
Ndiyo.
na anazungumza na Kaini. Katika Mwanzo 3 tuliona tu Mungu anazungumza na Adamu, anamwambia uko wapi? Na hapa tunamuona Kaini naye anaambiwa kwamba ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda dhambi iko. Kuna ulinganisho kidogo wa matukio sura ya 3 na ya 4.
Ndiyo.
Mwanzo kuna maelezo juu ya dhambi, Mwanzo 3 fungu la 6 hadi la 8, na katika Mwanzo 4 fungu la 8 Mungu pia anazungumza juu ya dhambi ambayo Kaini ilikuwa inamkabili. Kuna laana toka katika dhambi katika ardhi Adama, Mwanzo 3 mstari wa 17 na Mwanzo 4. Kuna kufukuzwa kwa Adam na Hawa na kuna kufukuzwa kwa Kaini. Yamewekwa hivyo kwa ulinganisho. Lakini basi jambo zuri ambalo linajitokeza katika somo letu la juma hili ni Adam na Hawa kupata mtoto. Baada ya ahadi ya Mwanzo 3:15 iliyosema mzao wako atamponda Ibilisi kichwa, na tukasema Adamu alianza sasa kutazama kwa matumaini uzao wa mke wake. Anapoona mama anatarajia, matumaini yanaongezeka. Anapozaliwa furaha inajaa. Imani ni kwamba bila shaka yule anayemponda shetani kisigino kichwa ndio huyo.
Ndio huyu sasa.
Yeah.
Hawakutaka iwe muda mrefu. Lakini basi akazaliwa, japokuwa hakuwa yeye. Baadaye kinachofuata ndio hivyo, kosa la Kaini, kosa la Lameki, kupungua umri wa kuishi na kadhalika. Tunayatazama hayo katika somo letu la juma hili.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa utangulizi huo mzuri wa somo letu Kaini na urithi wake. Mchungaji Tuvako, sasa tunajifunza nini juu ya ukomo wa uelewa wa wazazi kuhusu hatima ya watoto wao kwa kuwaangalia Adam na Hawa wakimpata Kaini na baadaye Habili?
Naam, nakushukuru mwenyekiti. Unajua kwa kweli unapoulizia swala la wazazi na swala la namna walivyowapata Kaini na Habili na matarajio yao, leo katika juma hili tunajadili juu ya Kaini na urithi wake, na kama mchungaji alivyomaliza kueleza hivi punde, unaweza ukaona taswira ile ambayo inatuhusu sana hata sisi leo. Kwani hata ingekuwa wewe Hawa mwenyekiti, na angekuwepo Adamu anayesema na mama, unakumbuka ile ahadi tuliyoambiwa kwenye bustani kabla hatujafukuzwa kutoka, ya kwamba tutapata katika uzao wetu mtoto atakayekuwa ndiye chanzo cha kushinda anguko letu, yaani Masihi. Si unajua ndio maana tunatoa hizi kafara za wanakondoo na kufanya huduma hizi za dhabihu tunazofanya. Si unajua ndio maana tunajua kwamba tunalo tumaini la kutoka kwenye hali hii ya anguko la dhambi. Basi inawezekana ni huyu, na mtoto anazaliwa kweli katika sura ya 4 ya Mwanzo. Kauli ya kwanza ambayo sasa inakuja mara baada ya tukio la sura ya 3 ya Mwanzo ni kuzaliwa kwa Kaini. Lipi jingine ambalo lingeweza kuja? Huwezi kuwalaumu katika muktadha wa kibinadamu. Adamu na Hawa wanapata mimba, na Hawa anapata mimba na mzaa Kaini, na halafu neno linasema nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Huyu mwanamume kwa Bwana. Nilipenda sana mwandishi wetu anavyotuongoza kutafakari muktadha wa kauli hii. Kwa kweli sura ya 4 ya Mwanzo imesheheni Kaini, sio Habili wala sio watakatifu fulani wengine. Imejaza huyo, na kuna sababu hiyo ya msingi kwamba matarajio ya Adamu na Hawa yanafikia vilele. Hapa tumempata. Na anatumia maneno ambayo kwa Kiebrania yanamaanisha kile ambacho ndiyo kauli imefasiriwa kwenye aya ya kwanza, tumempata kwa Bwana, wakimaanisha huyu ni wa Bwana, au kwa maneno mengine nimejipatia mwanamume kwa mwanamume kweli, Bwana mwenyewe, kwamba huyu ndiye yule Masihi. Na kwa Kiingereza tafsiri nyingine inatumia kabisa maneno haya kwamba nimezaa mtoto mwanamume Bwana. Tena Bwana sio ile ya ni ya Yahwe, wa Yehova au Yehova ambaye amepitia hapa.
Herufi ndogo.
Na kwa tumaini hilo, halafu kumbuka walikuwa hawajawahi kupata mtoto. Ni uzoefu wa kwanza wa kupata mtoto. Licha ya kwamba linakuja hili baada ya dhambi, lakini hawana mwingine wa kusema wangelinganisha nalo. Hivyo furaha ya kumpata huyu mtoto yenyewe tu ilikuwa kubwa. Lakini lingine ni kwamba tumaini lile. Sasa ukiangalia hayo unatambua kwa nini sasa tumaini lao lilikuja kwa Kaini hivyo. Pengine inatufundisha kama ambavyo swali uliloliuliza lilivyo bayana. Wazazi tunaamini kwamba watoto ni zawadi na ni sawa. Ni sawa. Na ninachojifunza hapa si tu kwamba ni zawadi, ni kwamba wanafika hatua, somo letu nasema wanafika hatua hata kama karibia kumwabudu Kaini. Na katika hatua hiyo nadhani hata kuna kudekeza, sijui ni ngumu kidogo kwa mtoto ambaye amependeka kiasi hicho kumchukulia kama tu mtoto mwingine. Hawajawa na mwingine kabla. Sasa katika mazingira kama haya, hata anapozaliwa Habili, thamani bado ile ya Kaini iko juu sana. Wazazi wanajua huyo ndiye mwanamme mzaliwa wa kwanza. Naam, nisome maelezo pale katika ukurasa wa 30.
Naam.
Katika ibara ya mwisho inayoeleza pale chini juu ya kile kilichoendelea katika kuzaa tena. Anasema, pengine nianzie ya pili kutoka mwisho. Anasema Kaini anachukua sehemu kubwa ya historia, ndiyo yeye si tu mzaliwa wa kwanza ambaye wazazi walikuwa wanakaribia kumwabudu, lakini yeye ndiye katika Mwanzo anatajwa kama ndiye yeye ndiye pekee. Wakati Hawa Kwa msisimko anatoa maoni juu ya kuzaliwa kwa Kaini, hasemi lolote wakati wa kuzaliwa kwa Habili. Hakuna kauli inayorekodiwa. Na inavyoonekana ni kwamba hata hivyo baadaye tunapozungumzia juu ya watoto, hata mwandishi anasema katika wote waliozaliwa katika Mwanzo, anayeanza kuzungumza baada ya Adamu na Hawa, yale mazungumzo hata ya bustanini, anayezungumza katika maandishi ni Kaini. Habili hatajwi kusema chochote, licha ya kuzaliwa na yeye kuwa mtu mzuri tena tutakavyoona kama ambavyo hatima yake ilivyokuwa. Lakini basi tunaona hivi, anazaliwa tena mtoto na anatajwa tu kwamba Kaini, rather Adam na Hawa wakazaa tena. Basi Kaini katika hii ibara ya mwisho anasema jina lenyewe linatokana na kitenzi cha Kiebrania kana, kinachomaanisha kujipatia, ikimaanisha kupata, kumiliki kitu cha thamani na chenye nguvu. Kwa upande mwingine jina la Kiebrania Hebel, ambayo ilimaanisha Abeli, ambaye ndiye huyu Habili, ilimaanisha mvuke, ubatili. Unaona wazazi tunavyoweza kuweka. Au pumzi, ubatili inamaanisha pia udanganyifu, utupu, kukosa kitu, neno lile lile ambalo linaitwa Hebel au Abel. Nimalizie hapa anaposema ingawa hatutaki kusoma zaidi katika vifungu vifupi kuliko vile vilivyopo, huenda wazo ni kwamba tumaini la Adamu na Hawa lilikuwa waliamini kwa Kaini tu, na kwa sababu waliamini kuwa yeye wala si ndugu yake alikuwa ndiye Masihi aliyeahidiwa. Inatufundisha kuna haki ya kuwa na ukomo katika kufahamu, kuangalia hatima, kwa sababu hatujui kesho, lakini katika hilo walifikia hatua hiyo. Ndiyo yalikuwa matarajio yao, ingawa hayakuwa kama walivyokuwa nayo. Wazazi tujifunze.
Sawa sawa, nakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo. Mchungaji Mika, katika suala la sadaka iliyotolewa na Habili ikilinganishwa na ile ya Kaini, tunajifunza nini? Na tunawezaje kupata kanuni ya Mika 6:7 kulingana na muktadha huo?
Asante mwenyekiti. Huu ubaguzi kwa watoto ni changamoto nyakati zingine. Kuna watoto tunaweka matumaini sana kwao pia. Huenda wanatushawishi pia wengine namna wanavyofanya, lakini ni vizuri kuwapa wote nafasi na upendo, maana hujui ni yupi Mungu atafanyia.
Yeah.
Hawa walijua ni Kaini, lakini mambo ndo haya.
Mm-hmm.
Sasa Mwanzo 4 fungu la kwanza mpaka la 5, Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba akamzaa Kaini.
Ndio.
Akasema, nimempata mtoto mwanamume kwa Bwana.
Mm.
Hapa amesema kwa Bwana, lakini kule kwenye tafsiri anasema Bwana.
Mm.
Akaongeza akamzaa ndugu yake Habili. Habili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Waebrania 11 fungu la 4 anatumia maneno haya: kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Mm-hmm.
Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena.
Mm. Angali akinena.
Sasa kwa kuliweka hoja ya Mika 6, nitaka na nyewe niisome.
Ndio, Pastor.
Mika 6 mstari wa 7. Mika si kwa sababu ni jina langu,
Inakupita.
ni hiyo Mika wa Biblia 6 fungu la 7, anasema hivi: Je, Bwana atapendezwa na elfu za kondoo waume au 10,000 za mito ya mafuta? Je, nimtoe mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu, mzao wa mwili wangu kwa dhambi ya roho yangu?
Okay, na Isaya naye amezungumza, hata sio vibaya, wakati mwingine mafungu haya huwa hayasomwi. Isaya 1, nakumbuka wakati napitia nilisoma haya mafungu yote vizuri, lakini kwa faida ya mtazamaji mpendwa, Isaya 1 fungu la 11, 1:11 anasema hivi: huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea una faida gani? Asema Bwana, nimejaa mafuta ya kafara za kondoo waume na mafuta ya wanyama walionona, nami sifurahii damu ya ng'ombe wala wanakondoo wala mbuzi waume. Sasa watoto hao wameshakuwa wawili, ingawa mmoja ndio huyo anapenda, anatazamwa kama bwana, lakini walipoona amezaliwa hivi mwingine wakaona hii sasa tena shida. Hata jina unaona anavyompa ni kama hawana matumaini, maana wao walitazama kwa yule wa kwanza. Lakini wanakuwa, wanapokuwa wanatofautiana. Mmoja ni mchungaji wa mifugo. Kwa hiyo inaonekana kufuga kulianza zamani.
Naam.
Hii ni zamani.
Zamani sana.
Maana hao ni watoto wa kwanza wa Adamu.
Yeah.
Katika mianzo ya dunia kabisa.
Kwa hiyo wafugaji wa kwanza sio Wamasai wala Wasukuma.
Wala Wakuria.
Wala Wakuria.
Mmegundua kwamba kule kwetu tuna ng'ombe wengi. Zamani huku ukitaka kuoa kwetu lazima utoe ng'ombe wa kutosha na binti awe mweupe.
Yeah.
Hapa ndio
Wanaenda wengi zaidi.
Kwenda viwango vingine.
utatoa wengi. Ilikuwa sijui kwa nini ilikuwa hivyo, lakini watoto hawa wawili wanakuwa sasa, mmoja mfugaji, mwingine mkulima.
Sawa. Yeah.
Huyu mkulima ni kama sina ni kitu anachozalisha mwenyewe. Huyu mfugaji ni kama amepewa kundi kuliangalia, ni mwangalizi, lakini basi ndio kazi zao. Huenda hii inaunda pia sijui tabia zao kwa namna fulani, lakini basi hivyo ndivyo walivyokuwa. Na tunachoonyeshwa kingine ni kwamba Mungu anawataka watoe sadaka na ninataka kuamini hii haikuwa mara ya kwanza.
Naam.
Lakini katika tukio hili maelezo yanaonyesha kwamba wote walipeleka mazao, lakini mmoja alipeleka mnyama pia. Kaini yeye aliona yanatosha yale. Ni vizuri sadaka itoke kwa moyo wa dhati, na kwa kweli ikiwa inatoka kwako ni nzuri, lakini Mungu anapotoa maelekezo mahususi yafuate hivyo alivyoyaweka.
Amina.
Mara zote Mungu aliposema nataka kitu hiki, hata kama kile kitu kingekuwa ni ishara, kilikuwa na fundisho la maana sana. Pake damu kwenye miimo ya milango kule Misri. Mwingine anaweza kasema kwani lazima iwe damu? Naweza tukapaka chochote. Hoja si ni kwamba hiyo malaika apite aone.
Eti. Naweza kupaka rangi nyekundu.
Tuweke tu chochote ambacho ataona kimepakwa. Damu ile ina maana ya kifo.
Yeah.
Ina maana mchinje kondoo.
Yeah.
Na mnapochinja mnawakilisha Yesu. Kwa hiyo utaona shida inayojitokeza hapa ni kwamba Kaini na Habili wanapopeleka zile sadaka zao kwa mtindo huo, ya Habili inakubaliwa, ya Kaini haikubaliwi.
Ya Kaini kubaliwa.
Na kinachotofautisha sio mioyo iliyotoa kwamba ikoje, ni hoja ya kwamba walimtii Mungu au hawakumtii.
Oh.
Na kutokumtii, na ndio maana tunawaambia watu, kuna watu wanatoa maelezo wakati mwingine unayashangaa kidogo. Unajua siku ya ibada bwana, unaweza ukasali yoyote tu, ili mradi wewe unamwabudu Mungu. Mungu akiweka mahususi ana maana. Usifanye vile alivyosema kwanza, ndipo uweke hayo mengine. Kwa hiyo utaona Kaini kwake haikubaliwa, ya Habili ikakubaliwa. Na cha ajabu akamghadhabikia Mungu na akamghadhabikia Habili. Maanisha anapendekeza hivi ni hapa tu alianzia au inakuwa ameshatofautiana? Mpaka mdogo wako kabisa una
Unaua.
Muua.
Yaani amemghadhabikia kabisa. Na lakini katika ghadhabu ile utafikiri amesoma yale maneno yaliyoandikwa baadaye sana, mwe na hasira ila msitende dhambi.
Mm.
Mm.
Mungu anakuja, na ndipo lile fungu letu lina, nadhani si ndio lilikuwa fungu kuu lile,
Mm.
Mm.
linasema kama ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni naye inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
Mm. Mm.
Mungu mwenyewe anakuja, anazungumza naye,
Mm.
anachukua jitihada ya kumzuia, lakini anamwambia hata kama ulileta sadaka ile, mlango wa kukubaliwa haujafungwa. Kwa hiyo nenda katoe sadaka kama nilivyoelekeza.
Mhm.
Mm.
Na unajua Mungu anatujia hivyo mara nyingi sana kwetu sisi, eh?
Mm. Mm.
Huenda kila Sabato, huenda hata kwa masomo yetu tunayojadili hapa.
Naam.
Tunajadili, lakini anasema nakumbuka kale kale.
Mhm.
Mm.
Mm.
Nenda sasa. Natoka sasa. Huyu naye anaonekana akapotezea. Lakini hasira zile, dhambi ni sumu na inaendelea kadri unavyoilea, kumbe inakuwa.
Mm.
Kinachofuata ni anamuita mdogo wake, na anapomuita rekodi inayofuata anaua. Na kwa mara ya kwanza Adam na Hawa wanaelewa kwa vitendo sasa, mtakufa hakika.
Mm.
Wanaona mmoja wa watoto wao kaua yule mwingine. Sasa bahati mbaya ni kwamba yule waliyemtaraji ndiye anayeua, yule ambaye hawakumtaraji ndio kauawa.
Mm.
Na kwa mara nyingine tena tunamuona Mungu akizungumza, anamuuliza Kaini, yuko wapi ndugu yako?
Mhm.
Na jibu la Kaini inaonekana bado ana hasira.
Mm.
Lakini watoto huwa wanatujibu hivyo.
Mm.
Unajua hisia anayopata ni kwamba Kaini na alikuwa anamchukulia Mungu kama baba wako karibu hivyo hivyo, si wanazungumza?
Yeah.
Mm.
Kuna wakati mtoto wako hasa akiwa amefanya kosa anaweza akakujibu mpaka unaambia umenijibuje?
Yeah.
Hivi kweli ni jibu Kaini anampa Mungu?
Mm.
Eti
Kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu?
yaani kama anamwambia hajui, afu anamwambia kwani mimi ndo mlinzi wake? Yaani kama anamwambia yaani mimi ndo umenifanya wa kuniuliza uliza, huwezi hata kutafuta mwenyewe ukajua alipo huko. Lakini Kaini anajua Mungu anachouliza.
Mm.
Mm.
Si kwamba Mungu hamuoni, ni kama anamuuliza umemuua, umemuua.
Yeah. Mm.
Na ni ndugu yako. Sasa ujue ubaya wa dhambi. Hivi hivi masilahi tunavyogombania huwa vinafanya tunauana sana.
Mm.
Huyu yeye alimuua kabisa, lakini tunauana, tunachafuana.
Mm-hmm.
Yaani ukiona tu kuna kama silahi kamekaa hivi, binadamu tunajaribu, unachafua.
Ili upate akose.
Yeah.
Nazungumzia huko duniani na naomba isiwe kanisani, Mungu aepushie mbali.
Amina.
Yani kwa hiyo ameua tayari.
Mm.
Na Mungu anamwambia Kaini, yuko wapi ndugu yako? Na Kaini anamtishia na kumwambia kwamba kwani ulinifanya kuwa mlinzi wa ndugu yangu? Sasa moja ya vitu ambavyo tunavitazama hapa mwenyekiti, maana ulitaja juu ya Mika 6 fungu la 7,
Ndiyo mchungaji. Ndiyo.
Mm-hmm.
ni mkazo wa umuhimu wa sadaka tunazotoa na kile zinachofanya, hata kama ni nzuri na kubwa kiasi gani, hata kama zinaweza zikasaidia mkutano mkubwa kama niliokuwa nauona ni Hedaru kule juu kule alikuwa anafanya Amba Miamba, alikuwa anafanya Dr.
Mm-hmm. Mm-hmm. Miamba, mamba, miamba, Dr. Muhando.
Muhando, nilikuwa naona watu wamejaa.
Mm.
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 Hata kama zinaweza kufanya vile, Mungu anataka moyo kwanza kabla ya sadaka.
Mm. Yeah. Amina.
Moyo ulioradhi kumtii, ulioradhi kusikia anasemaje na kufanya kama alivyosema.
Yeah. Yeah.
Sawa sawa.
Maneno haya yanasemwa hivi, yalikuja kusema kwa Sauli baadaye.
Yeah.
Mm.
Sauli alipoulizwa, umetenda kama Bwana alivyosema? Akasema, nimefanya mheshimiwa nabii.
Mm.
Akasema, mbona nasikia sauti?
Mm.
Hizo sauti hizo zana, akasema watu waliona kondoo wazuri wanono wanaofaa sana kwa kafara ya Bwana.
Zinasaliti maneno yako. Kafara.
Samueli akamwambia, nani alikwambia Bwana anataka hiyo? Anasema kutii ni bora kuliko
Anatamani
Kuliko dhabihu.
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 Na utadhani ndio maneno yale yananukuliwa hapa.
Na
Yes.
Na Mika anasema hivyo.
Yeah.
Kwa maana nyingine, yani hata kama utafanya huduma kiasi gani na ukaleta watu nusu ya waumini wote wa kanisa, lakini kama usimami kwenye neno la Mungu, kazi yako
Yeah.
bure.
ni bure tu, ni Kaini mwingine. Mungu anataka mioyo yetu kwanza. Nakubaliana na mtaalamu mmoja aliyewahi kusema, ingawa Mungu anatutuma kufanya kazi yake, lakini lengo lake la kwanza ni sisi. Kwenye kazi kule tunaenda, lakini yeye anashughulika na sisi.
Yeah.
Sisi kwanza.
Kwa hiyo cha maana na bora zaidi kwetu sio huduma tunayofanya, ni mioyo yetu tunayompatia Mungu kuwa radhi kutenda kama neno lake linavyosema.
Yeah. Yeah. Sawa.
Amina.
Ndio maana watu fulani watakuwa naambia tulifanya hivi, tulifanya hivi, tulifanya, anasema sikuwajua. Na kwa hiyo katika somo hili tunajifunza kutokana na Mika kwamba tumpe Bwana mioyo yetu, mioyo iliyopondeka, lakini tuwe radhi kufuata neno lake, ndipo zile dhabihu zetu, huduma zetu zitakuwa na maana.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika. Ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, ndivyo tunavyomtazama Kaini na urithi wake katika somo la leo katika kipindi hiki cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Naamini umebarikiwa sana kuona jinsi ambavyo Mungu anatupenda na anaendelea kuwa pamoja nasi hata pale ambapo tunatanga mbali naye. Tunakwenda katika mapumziko mafupi. Usiondoke kando ya runinga yako wala kando ya redio yako, tutarejea hivi punde na utazidi kubarikiwa. Mpenzi mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, msikilizaji wa Morning Star Radio, tunarejea tena, ni kipindi cha Mwongozo wa Kujifunza Biblia. Leo tuko katika somo la tatu katika robo hii ya pili ya mwaka 2022 tukitazama kitabu cha Mwanzo, somo linalosema Kaini na urithi wake. Naamini umebarikiwa sana na sehemu ya kwanza ya somo la leo. Basi ungana nasi hadi mwisho wa kipindi chetu ili uzidi kubarikiwa. Sasa Mchungaji Tuvako, baada ya kuona kile ambacho Kaini alikifanya na kile ambacho Mungu anataka kutoka kwetu inapokuwa kuja kwenye swala la sadaka, tunajifunza nini juu ya namna Mungu alivyoshughulika na Kaini dhambi ilipomsonga?
Ninakushukuru mwenyekiti. Nashukuru kwamba kila hatua inajenga inayofuata. Mchungaji Mika ametueleza vizuri sana jinsi ambavyo Bwana alitamani na alitarajia kwamba wana wa Adamu na Hawa wote waambatane katika kumtii, na hivyo sadaka kafara yao ilikuwa inakwenda kuelekeza kuonesha kielelezo hicho pia cha utii wao kwa Mungu. Sasa ninapoiangalia hoja au swali unaloliwasilisha, ninafikiri ni msingi kwamba tusome katika aya chache kama ifuatavyo.
Naam.
Mwanzo sura ya 4 aya ya 3 hadi ya 8, pengine itakupa na itampatia mpenzi mtazamaji muktadha halali wa jibu la swali hili.
Ndio.
Ni Mwanzo 4, sura hiyo ya 4 aya 3 hadi ya 8. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. 8. Kaini akamwambia Habili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwapo uwandani, Kaini akamwinukia Habili nduguye akamuua. Kuna mambo mawili matatu yanayoonekana, lakini kwanza napenda Yohana anapoeleza juu ya hali ya Kaini. Nadhani hiyo ndiyo inatupa mtazamo wa baada ya tukio. Mwanzo sura ya 4 inaeleza tukio, na Yohana anapolieleza kwa uongozi wa Roho Mtakatifu kwenye Yohana wa kwanza sura ya 3 aya ya 12 analisema hivi: si kama Kaini alivyokuwa wa yule mwovu akamuua ndugu yake. Naye alimuua kwa sababu gani? Kwa sababu matendo yake yalikuwa mabaya na ya ndugu yake yalikuwa ya haki. Chimbuko la dhambi ya Kaini limewekwa wazi kulingana na Mungu alivyoshughulika na Kaini, na kwamba kuna mambo mawili yaliyojitokeza. Ghadhabu ya Kaini ndiyo inayotajwa hapa kwenye aya ya 3 na kuendelea, lakini ikiashiria mambo mawili. Moja, anamkasirikia Mungu kwa sababu Mungu ameikataa sadaka yake. Hivyo anajiona kama mhanga wa uamuzi wa Mungu. Na kama mchungaji alivyotangulia kusema, anamuona baba huyu mbona ananisumbua? Yaani amemfanya wa kawaida kidogo. Yaani amemfikisha hapo. Na ndiyo maana ya majibu yanayoendelea baada ya hapa. Lakini sio hilo tu. La pili ambalo tunapendekezewa tunapoliangalia swala la Kaini ni wivu. Anapomtazama ndugu yake amekubaliwa, kitu kinaibuka moyoni kwamba lakini huyu naye kwani ana lipi la kunizidi? Mimi kwanza ndiye firstborn. Mimi mzaliwa wa kwanza, alafu nilikuwa ndio mimi ambaye hata wazazi wamekuwa wakitarajia kwangu, ndiye ninayechukua zile haki, maana zilikuwepo zile haki za uzaliwa wa kwanza na matarajio yao kwangu ni makubwa. Kwa nini anajifanya kwamba yeye ni mwema kwa Mungu kuliko mimi? Yaani kwa namna fulani kuna haya ambayo yanakuja kutokana na chuki na ghadhabu ndani ya Kaini. Ni kweli tunapoieleza hii hali, tunaposoma aya hizi, kusudio la somo letu juma hili ni ili tujifunze. Mungu anavyoshughulika na Kaini anafanya kwa hatua mbili. Anapouliza la kwanza, au anamwambia jambo la kwanza, unajua tenda vyema. Anambia tenda vyema utapata kibali. Si ndio kauli aliyotumia? Sema ukitenda vyema si utapata kibali.
Naam.
Yaani anashuka kama vile wako level moja. Halafu anamsihi. Hamkemei tu, anamwambia katika lugha ambayo inatukumbusha mazungumzo baina yake na Adamu na Hawa pale bustani ya Edeni baada ya dhambi. Mko wapi? Mmekula lile tunda nililokataza? Ili waanze kujitathmini. Napenda neno linalotumiwa siku hizi katika mifumo nadhani ya Kitanzania, wanasema hebu jitathmini kama kweli unafaa kuendelea hapo ulipo. Bwana anapotoa hoja kwa Kaini, anamwambia hebu tathmini hilo, na hatimaye anamaliza lile la pili. Anasema kwa namna ya rahisi sana, dhambi inakuotea, inakutamani, ipo mlangoni. Sasa hii ya kwanza, tenda vyema, ni wito wa kuitikia maelekezo aliyowapatia, ni wito wa kukubali msamaha, ni wito wa kukubali kurekebishwa na utaratibu wake ambao Mungu anatupatia hata leo. Lakini la pili ni lile ambalo linasema bayana ya kwamba una uwezo wa kukubali kudhibiti hiyo hali. Nimekupatia huo. Na hivyo anasema imekuotea, yapasa uishinde.
Sasa katika hili namalizia mwenyekiti kwa kusema ninajifunza ya kwamba kuna udhibiti Mungu aliyopatia watu, aliyotupatia, ambao kwa huo tunaweza tukaenenda kulingana na mapenzi yake.
Ndiyo mchungaji.
Na kwanza tuseme na tukikumbuka, si kwa uwezo wetu.
Amina.
Mungu anatupatia na ameuliza. Ukikubali shinda. Na hivyo kwa namna hiyo anampa nguvu kwamba ukiamua unaweza.
Amina.
Kaini kwa bahati mbaya hakuamua, lakini hilo linakuwa fundisho kwetu leo. Mwenyekiti, tunapozungumzia juu ya dhambi ya Kaini, kuna kitu ambacho nilikiona pia kwenye ukurasa wa 35 ambapo mwandishi anaitwa Elie Wiesel anasema maneno ambayo yamewekwa katika mfumo wa swali juu ya kwa nini Kaini aliua, kwa nini alifikia hatua hii.
Ndiyo.
Napenda haya maelezo si kwa sababu ni mazuri kwamba ni chanya, lakini hapana, ni kwa sababu yananifundisha jambo la kujihadhari nalo. Anaposema huenda alitaka kubaki peke yake, mtoto wa pekee, na baada ya kufa kwa wazazi wake mtu pekee peke yake kama Mungu, na huenda peke yake mahali pa Mungu. Ameitwa Bwana. Kaini aliua ili awe Mungu. Mtu yeyote anayetaka kuwa Mungu anaishia kuua watu.
Oh.
Na hii inaweza ikawa imeletwa na wazazi wake tangu mwanzo kutegemea kwamba huyu ndiye anayekuja kukomboa ulimwengu.
Sasa tunawezaje kuwa waangalifu hata kama hatuui kuto kuakisi mtazamo wa Kaini? Ni jambo nyeti, zito, muhimu, linatuhusu leo pia.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako. Sasa Mchungaji Mika, baada ya kuona jinsi ambavyo Mungu alishughulika na Kaini dhambi ilivyomsonga, tunajifunza nini juu ya adhabu ya Kaini na upendo wa Mungu kwa wenye dhambi?
Asante mwenyekiti, nadhani niende kwenye sura ya 4 mstari wa 11.
Ndiyo.
11 nasema basi sasa, okay, nianzie wa 10. Akasema umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. 11 nasema basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Fungu la 12, utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Kaini akamwambia Bwana, adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua. Bwana akamwambia, kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini atalipizwa kisasi mara 7. Bwana akamtia Kaini alama, mtu amuonaye asije akampiga. Kwa maana nyingine, baada ya kumwambia umemuua, na Mungu anamwambia damu yake inanililia. Wengine wamedhani damu kweli inalia. Hii ni lugha ya, si niseme ni sitiari, lugha ya mfano au ya picha, kuonyesha kwamba yani Mungu anazungumzia kuguswa na kile kifo. Maana damu haiwezi kulia. Kuna mahali pengine Biblia inasema roho za watu zilikaonekana zinamlilia Mungu, si ni roho zinalia? Huwa havilii. Walio hai ndio wanaweza kuzungumza na Mungu. Kwa hiyo hapa Mungu anaonyesha kwamba yani na yeye ameguswa na kile kifo. Kimemgusa kifo cha mtakatifu wake aliyeuawa Habili. Na Mungu anamwambia sasa, kama nilivyosema kwa baba yako baada ya wao kutenda dhambi, kwamba kwa jasho atakula, na wewe ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Utalima itakunyima mazao. Unajua hii inanipeleka Malaki pale anaposema mnapanda si mnafanyaje, lakini havioti.
Hata mkivuna vinaingia mifuko imetoboka.
Mm.
Sasa nchi imelaaniwa kwa ajili yako. Lakini Mungu anamwambia sasa tena utakuwa mkimbizi. Swali gumu ni kwamba unaweza kujistiri kweli mbele za Bwana?
Mm.
Nadhani hoja ya kujistiri ni hoja tu ilivyokuwa hivyo. Lakini nadhani hoja ya ni kwamba kwa ajili ya uasi wake sasa ametanga mbali na Bwana. Lakini sio kwamba amejisitiri, kwa sababu huwezi kujistiri. Hakuna mahala utaenda, hata baharini Mungu atakuona. Na hoja nyingine ingekuwa hivi ndio ameshafungiwa hivyo mlango. Hatuambiwi hivyo kwamba mlango wa rehema ulifungwa.
Mm.
Kuna uwezekano kabisa, hasa kutokana na sehemu ya mwisho ya mazungumzo yake na Mungu.
Mm.
Maana Mungu anamwambia Kaini anasema, hey, hiyo adhabu kubwa.
Mm-hmm.
Hataki kwenda mbali na Bwana, anasema nikienda huko yeyote atakayeniona ataniua.
Niua.
Ataniua.
Sasa wakati unajiuliza walikuwa wengi kiasi gani, lakini walikuwa wameshazaliwa bila shaka, ingawa hawatajwi hapa.
Na pengine alikuwa anajua watazaliwa.
Au watazaliwa. Kweli, maana hapa hakujatajwa mwingine aliyezaliwa.
Naam.
Kwa hiyo bila shaka ni wale watakaozaliwa na utaona kwamba anamwambia Mungu hii ni kubwa mno.
Mm.
Pamoja na kwamba ameua mtakatifu wa Mungu,
Mm.
pamoja na kwamba Mungu alienda kumbembeleza ishinde hiyo dhambi, pamoja na kwamba alikaidi akaua, bado Mungu anamwonyesha neema.
Mm. Mm. Mm.
Anamwonyesha neema na Mungu anamwambia sawa, sasa nitakuweka alama mimi mwenyewe. Yeyote atakaye kuona hata kuua, akitokea kukuua, maana yake ni kwamba atalipizwa mara saba. Na unajua hapa nilikuwa nacheka pale nilikuwa nasema sasa kila atakayeniona ataniua, kana kwamba wa kwanza atamuua alafu tena atafufuka, alafu mwingine atamuua, alafu hivyo hivyo watakuwa namuua tu. Kumbe ni mmoja tu atakayekutana naye atamuua. Na yeye sasa anaona kuua ni vibaya. Na ndio ametoka kumuua mdogo wake sasa hivi, na Mungu alimkataza. Kwa hiyo Mungu alimpa neema, alimpa adhabu, lakini alimpa neema.
Mm.
Inatutia moyo kwamba tunaweza kutenda dhambi, lakini tukimpa Mungu nafasi kuna neema yake.
Mm.
Kabla mlango wa rehema hujafungwa, Mungu anatupatia neema, tukirudi kwake tutaokolewa.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika kwa ufafanuzi huo. Mchungaji Tuvako, hii neema ya Mungu ambayo alimpatia Kaini inatufundisha nini sisi leo ambao ni wenye dhambi?
Mm. Neema ambayo alimpatia Kaini. Kuna mambo kadhaa ambayo yako bayana. Kaini alikuwa na nafasi ya kutafakari na kuitikia kauli ya Mungu juu ya hukumu aliyompatia, na aliitika kwa namna ambayo hatuambiwi sana kulingana na toba ya Kaini. Tunachoambiwa ni kile ambacho kilijiri baada ya hapo, kilichoonekana bayana katika vizazi vya Kaini. Na unapofikiri juu ya neema, unaifikiria kwa namna ambayo anaposema juu anawapatiliza wana maovu ya
Ya baba zao hata kizazi cha nne na cha nne cha wanuchukiao.
hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, lakini anarehemu maelfu elfu wampendao na kuzishika amri zake, ikimaanisha kuna mahali ambapo mnyororo unaweza ukakatika.
Pendao na kuzishika amri zake.
Pale ambapo kulikuwa na laana kukabadilika kukawa na baraka. Kinachoonekana kwa Kaini ni kwamba neema ya Mungu ilikuwa tayari kumwokoa licha ya ukaidi wake. Na tunajifunza kwamba maovu ya wanadamu yasingekuwa mengi kama tu wanadamu tungejua namna ya kukumbatia neema Mungu anayotupatia. Kwa kweli, somo letu juma hili linatuonyesha pia jinsi ambavyo kuna vizazi vya Kaini ambavyo vilikuwa na fursa ya kujifunza kutokana na Kaini. Lameki anatajwa, ambaye katika uzao wake anatajwa kuwa ndiye wa kwanza kuoa zaidi ya mke mmoja, na alafu anatenda kosa kama lile la Kaini, anaua mtu. Anapoua mtu Anatamka maneno ambayo kwa kweli ni mazito. Katika Mwanzo sura ya 4 aya ile ya 23 anaposema hivi, Lameki akawaambia wake zake, sikieni sauti yangu Ada na Sila, enyi wake za Lameki, sikilizeni usemi wangu, maana nimemuua mtu kwa kunitia jeraha, kijana kwa kunichubua. Kama Kaini akilipiwa kisasi mara 7, hakika Lameki atalipiwa mara 77. Anajipatia hukumu kubwa zaidi, kwa sababu anajua ubaya wa kile alichotenda kulingana pia na kile ambacho babu yake Kaini alikitenda. Na hivyo katika mazingira ya kawaida Lameki anatajwa kuwa kielelezo cha kutambua kwamba ni kweli ni neema ya Mungu tu inayotuokoa, lakini kama ni kwamba nihukumiwe kwa kosa ninalolifanya kama mzee Kaini alivyofanya, mimi nami ni mara tena zaidi ya ile ambayo alifanya nani? Alifanya Kaini.
Kaini.
Ninachojaribu kueleza hapa ni hiki, ya kwamba kuna katika maandiko kuanzia kitabu hiki cha Mwanzo tunaanza kuona watu wa aina mbili. Kuna wana waitwao wa Mungu kama ilivyo katika sura ya 6 aya ya 2, ambao wameikumbatia neema ya Mungu. Hawa wanaonekana wakitokea kwenye mlango wa mtu aliyeitwa Seti ambaye alizaliwa tena baada ya Habili kuuawa.
Baada ya Habili.
Lakini kwa sababu kubwa ya kufuata yale Mungu anayosema ndio wanastahili kuitwa wana wa Mungu. Haimaanishi kwamba wangeibuka kutoka kwa Kaini wanaomcha Mungu wasingekuwa katika kundi la wana wa Mungu. Lakini kwa hakika hawa waliokuwa katika ukoo wa Seti, anasemwa kwamba alitajwa kwamba amewekwa tena, ameingia ambaye ndiye sasa anayekwenda kuwa ukoo au chimbuko la uzao wa Masihi. Maana sasa Kaini hayupo, ameondoka licha ya kwamba ameua. Na hivyo hivi Hawa na Adam ni kama wamebaki tupu tena, wanapata Seti. Wanapopata Seti, hiki kinakuja. Ninaposema hii, naomba tusikate huo mnyororo kwamba wana wa Mungu wanakuwepo upande huo, lakini hatimaye kuna wana ambao wanaitwa binti za wanadamu, watoto wa wanadamu, ambao wanatajwa pia kwenye Mwanzo sura ya 6 mara kabla ya gharika. Kinachokuja kinaonekana bayana kwamba hawa wanaokataa kufuata maelekezo kama ulivyokuwa ukaidi wa Kaini, kama ilivyoonekana katika namna Lameki alivyojihukumu, wanaingia kwenye kundi la wanadamu si kwa sababu hawakustahili kuwa wana wa Mungu. Neema ya Mungu ilikuwa kwa ajili yao pia. Lakini neno la Mungu linatuambiaje hapa? Nimalizie kwa nukuu hii au kwa kauli iliyopo kwenye ukurasa wa 34. Kirai wana wa Mungu ambacho kinatajwa Mwanzo 6 fungu la 2 kinarejelea ukoo wa Seti kwa sababu wamekusudiwa kutunza sura ya Mungu. Kwa upande mwingine, binti za wanadamu inaonekana kuwa kidokezo hasi kinachotofautisha uzao wa wale walio katika sura ya Mungu na wale walio katika sura za wanadamu. Na ni katika mvuto wa hawa binti za wanadamu kwamba wana wa Mungu wakajitwalia wake wowote waliowachagua, na anasema ikionyesha uelekeo usio sahihi mwanadamu aliyokuwa anauendea. Neema ya Mungu ilikuwepo, lakini uchaguzi uliwafanya wana wa Mungu wakaingia katika kundi la wana wa wanadamu.
Ninakushukuru sana Mchungaji Tuvako kwa ufafanuzi huo mzuri. Sasa Mchungaji Mika, tunaposema juu ya kwenda pamoja na Mungu, tunajifunza nini katika muktadha wa Enoko na wazee wengine wa imani?
Okay, nashukuru mwenyekiti. Nadhani tuitazame pale Mwanzo 5 aya 22 mpaka 24 hivi. Anasema siku zote 22, sorry. 22 anasema Henoko akaenda pamoja na Mungu baada ya kumzaa Methusela miaka 300, akazaa wana waume na wake.
No.
Siku zote za Henoko ni miaka 365. Henoko akaenda pamoja na Mungu naye akatoweka, maana Mungu alimtwaa.
Yeah.
Nafikiri Kiingereza ni walked.
Yeah.
Akatembea na Mungu.
Yeah.
Ila huenda Kiswahili hicho akaenda na Mungu ni kizuri zaidi.
Mm.
Kwa maana nyingine, yeye sasa moyo wake ukamwandama Bwana, akatafuta kufanya mapenzi ya Mungu.
Yeah.
Na inaonekana kwamba huu karibu, yani huu uhusiano ulikuwa wa karibu mno. Nimewahi kusoma mahala, ingawa sikupaandaa hapa leo, kwamba katika kila alichoona aliona kitu juu ya Mungu.
Mm.
Yaani akiona mti anaona kitu juu ya Mungu, baada anaweza akasoma kitu juu. Yaani yeye Mungu sasa ndio akawa amejaa. Kando ya kwamba alitekeleza yale maelekezo ya Mungu ya kawaida, yani ni kwamba alimuona Mungu katika kila kitu, katika kila kiumbe.
Mm.
Alikuwa anaweza akajifunza, yani tafakari ya mawazo yake ilitoka katika kila kitu kwenda kwa Mungu, katika kile akaona, katika kile akaona, na Mungu akaona hii imekuwa karibu sana.
Mm.
Na nadhani hii ina masomo mengi. Moja ya kitu cha pekee inachotufundisha ni juu ya huku kutembea na Mungu,
Mm.
kwamba kumbe inawezekana mtu kutembea na Mungu.
Mm.
Wahubiri wao wana vituko. Mhubiri mmoja alikuwa anaeleza hiyo akasema, yani kama vile walikuwa wako na Mungu muda wote, anachukua kibinadamu. Anaenda kule kwa Mungu, baadaye Mungu anamsindikiza. Mungu anapomsindikiza anakuja akikaribia kwa Enoch, Enoch akasema na mimi nikurudishe tena. Wakaenda, baadaye Mungu akasema basi sasa twende tu.
Tuache biashara ya kusindikizana.
Usirudi.
Yani sasa kwamba hii sasa haiwezi kuwa.
Tuendelee tu Yerusalemu mbinguni.
Lakini hii inatupa picha juu ya watu watakaotwaliwa kwenda mbinguni.
Yeah.
Ni wale waliotembea naye.
Yeah.
Ufunuo anaeleza.
Yeah.
Hao ndio waliomuandama mwana kondoo kila aendako, mfuatao mwana kondoo kila aendako.
Yeah.
Na kufuata huko kuko katika neno la Mungu, kwamba kila alichozungumza Mungu, yeye alitafuta uwezo wa Mungu ili aweze kukitekeleza.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na Henoka hatimaye Mungu akamchukua akaenda, akawa ameenda mbinguni.
Yeah.
Sijajua tofauti ya Henoka na Elia. Elia hakufa,
Akufa
lakini Henoka alikuwa wa kwanza, kwa hiyo anastahili credit ya mtu aliyeenda mbinguni wa
Wa kwanza.
kwanza bila kuonja mauti.
kwanza kabisa kabla ya wengine wote, na leo yuko kule.
Yeah. Yeah.
Na sikumbuki kama ni kitabu cha elimu tulichosoma kilichokuwa kinasema tutakapokuwa mbinguni ile tutajifunza milele katika kila kitu, tutaona sura ya Mungu, mpango wa Mungu, upendo wa Mungu.
Mm.
Yani kutakuwa na ujumbe, na anasema Mungu mwenyewe atakuwa anakuwa mpya kila siku.
Naam. Ilikuwa ni kitabu cha elimu.
Ni kitabu cha elimu.
Naam, cha mwaka jana.
Kwa hiyo kumbe hata leo katika mazingira yetu haya, ukiruhusu moyo wako ukamakinikia Bwana, una uwezo wa kumuona Bwana katika kila kitu na haitaboa.
Amen.
Utatamani kuwa naye, kuwa naye kila wakati, kuwa naye kila wakati. Kwa hiyo alikuwa anajitoa hivyo, anajitoa hivyo, anajitoa hivyo, na Mungu anao watu wake daima wanaweza kufanya hivyo. Kumbe kwetu pia inawezekana.
Amina. Ninakushukuru sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, sasa tunapohitimisha kipindi chetu cha leo, tunapata nini hasa katika ujumla wake kwenye somo la tatu la Kaini na urithi wake?
Nakushukuru mwenyekiti, tunajifunza mengi, lakini kwa kweli jambo lililo kuu ni jinsi ambavyo Mungu mwenye rehema anavyoshusha neema hata kwa waliokosa kama Kaini. Tunajifunza jinsi ambavyo matumaini ya kibinadamu yanavyoweza kuwa na makosa, lakini licha ya makosa ya matumaini ya kibinadamu, mpango wa Mungu wa wokovu haukatishwi tamaa, hauvunjwi, hauwezi kusitishwa au kuzuiliwa. Kwa ufupi, tunajifunza Mungu ambaye ni upendo hata katika kizazi kilichoathiriwa na dhambi.
Amina. Ninawashukuru sana wachungaji. Mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji, ndivyo tunavyohitimisha somo la tatu katika robo hii ya pili ya mwaka 2022.
Kitabu cha Mwanzo, na leo tulikuwa tunamtazama Kaini na urithi wake. Naamini umebarikiwa sana na uchambuzi na ufafanuzi ambao wachungaji wamekupatia katika somo la leo, na umejifunza jinsi ambavyo Mungu anatutafuta, neema yake ilivyo kubwa, na jinsi ambavyo tukimchagua uzima wa milele ni hakika kwa ajili yetu. Basi endelea kuungana nasi kila siku za Jumatano saa 2 kamili usiku, siku za Ijumaa saa 1:30 usiku na siku za Sabato asubuhi saa 4 kamili, ili uzidi kubarikiwa na mfululizo wa vipindi vya mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunapohitimisha somo letu la leo, Mchungaji Mika atatuongoza katika ombi.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, tunakutukuza na kukusifu kwa ajili ya somo hili. Tunakusifu kwa ajili ya huruma na rehema zako nyingi zinazotutafuta hata tunapokuwa tumeenda mbali sana. Utusaidie Baba, tusiingie katika kuwa na roho kama ya Kaini. Tusaidie kuwa na mioyo iliyokuwa tayari kukutii, na hata pale tunapokuwa tumeanguka tusimame haraka na kukukimbilia. Utusaidie hata wale ambao yawezekana kwa sasa tuko katika hali hiyo ya kutokukutii, tujue kwamba tunaweza kutoka hapo na kusimama imara na tukawa kama wana wako. Basi asante Baba, umbariki mtazamaji mpendwa na ubariki program zinazoendelea zingine katika jina la Yesu. Amina.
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 Ninakushukuru sana Mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Ninakushukuru Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti.
Na hapo mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ndo tunafika mwisho wa kipindi chetu cha leo. Endelea kutazama vipindi vya Hope Channel Tanzania, kusikiliza Morning Star Radio na kusikiliza Rock FM. Ubarikiwe na vipindi mbalimbali vinavyokujia hapo ulipo. Kwa niaba ya wote ambao wamekuletea kipindi cha leo, waandaaji wachungaji Mussa Mika na Robert Tuvako kutoka idara ya uhariri ya Nyumba ya Uchapaji ya Ufunuo. Katika kamera Manase Rusaka, akichanganya picha Mtambo Mngereza na fundi mitambo yetu Donald Fisco. Mimi ni mtangazaji wako Mercy Kaanaeli na kutakia baraka za Bwana hadi wakati mwingine. Mungu akulinde.